Mtu anazoea tu kuwemo ndani ya kanisa, lakini anafanya dhambi na hana hukumu tena. Anaiba, hakuna kinachomshtaki. Anaua, hakuna kinachomshtaki. Anazini, hana hukumu tena. Analeta mke, anatembea na wanawake huko nje, hana hukumu tena. Kwa hiyo unakuta kwenye kanisa mpiga kinanda anatembea na mwimbaji, mwimbaji anatembea na mzee wa kanisa. Kwa sababu gani? Wamezoelea wokovu, wameshaonekana kitu cha kawaida. Ukienda huko kwenye makanisa, sisi tunaotembea huko, mpaka mtu anaona ajabu, injili gani hii? Kitu cha kawaida. Mimi natarajia kumuoa huyu, kwa hiyo natembea naye mpaka siku nitakapomuoa. Wako ndani ya. Kwa hiyo kila mtu anakuja amesuka nywele, utazani kama vitunguu vya wapi sijui, utafikiri marando ya viazi kichwani. Huyu ameweka hivi, kila mtu anasema ameokoka, amevaa nguo yuko bovu bovu, ameokoka. Kwa na wengine wakisikia injili kama hii wanafunika vichwa tu, lakini ndani hawana badiliko, ila wanavaa tu vitambaa, wamo kanisani, wameinama, wameshika vifua vyao, alafu wakitoka tu nje ya kanisa maisha yao ni mengine kabisa tofauti. Kwa hiyo unakuta hawa sasa ndio wanaosimama kuharibu wokovu. Hawataki kutoka kwenye makanisa hayo, wanataka hayo hayo, wamwimbie Mungu huyo huyo, wawepo wazee wa kanisa hawa hao, lakini maisha yao hayabadiliki. Hawa sasa huzuia injili. Tukiendelea kukaa nao tukawafuga ndani ya kanisa, kila anayekuja ataiga tabia zao, atakuwa anawaangalia wale, huyu anafanyaje, sio unavyosema, vile unavyofanya. Huyu kama anaenda kuoa mataifa, huyu kama anaenda kufanya hivi, huyu kama ana manywele haya, na mimi je? Kwa hiyo utakuta kama ni injili Dayton, kama ni injili Idaho, kama ni injili Uingereza, kama ni injili Afrika, inakuwa ngumu kwa sababu ya wale wanapoenda mitaani, watu wanawatazama, wanabadiliko. Kwa mtu akiokoka sharti atoe zile vitunguu vyake kichwani. Hapana mwanaume kusuka nywele kabisa, Biblia iruhusu. Mwanamke hapana kusuka nywele kabisa. Unakaa natural, unakaa kwa asili yako kama Mungu alivyokuumba. Hauitamani dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu akumo ndani yake. Ukiokoka, ukiwa na badiliko, utakataa vile vitu, wala utaenda na fashion za watu wa dunia, havitakuhangaisha, wala hutaona kitu unachotamani usuke nywele, uweke leni. Hivi vitu, hii roho inakufa. Roho hii inafanya nini?